Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili wakazi wa Tabata kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusu ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema watu ambao walikuwa ndani ya usafiri wa umma walikamatwa baada ya abiria wenzao kutoa taarifa polisi kuhusu taarifa za uongo zilizotolewa na watu hao waliokuwa katika daladala inayofanya safari zake kati ya Tabata na hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na ugonjwa COVID-19 au COVID-19 maarufu kama corona. Watuhumiwa hao wa kwanza ni Boniface Elias Mwita, umri wake ni miaka 29, mkazi wa Tabata, na wa pili ni Rosemary Elias Mwita, mke wa mshtakiwa wa kwanza, umri wake miaka 41, naye ni mkazi wa Tabata.
Pia amesema jeshi hilo linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kufanya uhalifu kwa kutumia silaha za jadi katika eneo la Tegeta pamoja na kukamata mali mbalimbali zilizoibwa.
Ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Juma John mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Bunju A. Wa pili ni Jafet Charles, umri wake ni miaka 25, yeye ni mkazi wa Chanika. Wa tatu ni Victor William mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Chanika. Wa nne ni Joseph Charles, umri wake miaka 28, yeye ni mkazi wa Mbezi Juu. Na watano ni Anthony Christian, umri wake miaka 40, yeye ni mkazi wa Temeke.
Viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka taasisi ya Tharamathul Kadiria Thania mjini Singida wamepongeza serikali kwa hatua za haraka zilizochukua na inazoendelea kuchukua za kudhibiti kuenea na kusambaa kwa virusi vya korona.
Waumini hao wametoa pongezi hizo katika swala ya Ijumaa na kuishauri serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wanaofanya mzaha pamoja na kutoa taarifa za uzushi katika mitandao ya kijamii. Mwandishi wetu Leonard Manga na maelezo zaidi kutoka Singida.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamekutana katika swala ya Ijumaa katika msikiti wa Muhajirina wa mjini Singida. Katika ibada hiyo, viongozi wa dini ya Kiislamu toka taasisi ya Tamratul Kadria wakawataka Waislamu kuunga mkono hatua zinazochukuliwa na serikali kupambana na virusi hivyo vya korona.
Watukufu Waislamu, tusifanye mchezo na janga hili. Baadhi ya watu sasa hivi bado wanasalimiana kwa kupeana mikono, bado wanasalimiana kwa kupeana mikono. Wenzetu huko tayari wanakimbiana.
Tumejaa tunapata riziki. Wallahi ni gonjwa baya hili. Shekhe amesema kweli sultani. Hili gonjwa lisiingie kwetu, shekhe utakwenda.
Lakini pia wameomba Watanzania wote kwa ujumla kuungana na serikali kwa hali na mali kusaidia watu wenye uhitaji wa vifaa vya kudhibiti virusi hivyo vya korona, pamoja na kukemea watu wanaofanya mzaha kupitia mitandao.
Kila ukiingia kwenye mtandao utakuta vijana wanafanya mchezo. Hii ni istizai, na istizai hii hatuna tunamfanyia istizai, bali isipokuwa tunamfanyia istizai Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya waumini waliohudhuria swala hiyo ya Ijumaa wameunga mkono viongozi wao wa dini pamoja na kuitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wanaokiuka maagizo halali yanayotolewa na viongozi wakuu wa
watu. Wanapotosha watu, wanawagea watu taharuki. Mimi nadhani kama serikali pia ili ingeangalia
tuweze kutii maagizo ya viongozi wetu walio na mamlaka ya juu.
Na lingine wadhibitiwe wale ambao tayari wanakuwa wanatoa elimu za udanganya, kama serikali ambayo inatoa maagizo sahihi alafu kisha inatokea watu wengine wanapotosha yale maagizo sahihi yaliyotolewa serikali.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arusha kimewapokea madiwani wawili walikuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao hivi karibuni waliamua kujiunga na CCM.
Madiwani hao kutoka kata za Ngarenaro na Sakina wameahidi kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi ili kuleta maendeleo kwa wananchi katika jiji la Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na maelezo zaidi kutoka Arusha.
Mimi binafsi kwa ridhaa yangu mwenyewe nikaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Nadhani CCM sasa ni sehemu salama kuliko sehemu nyingine yote.
Madiwani hao wametoa ahadi kwa Chama cha Mapinduzi.
Naombeni niwahakikishieni nitakuwa mzalendo, mchapakazi, imara, mwenye msimamo, lakini kazi kubwa ni kuirejesha jimbo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nitatoa ushirikiano pale unapohitajika na nitaheshimu taratibu za chama.
Lakini nini malengo ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi?
Tulichokuwa tunalilia kimepatikana. Leo ukienda mashuleni elimu ni bure. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Ukienda vituo vya afya madawa yanapatikana. Nilikokuwa nafanya nini? Nadhani nimekuja sehemu sahihi.
Tumejiunga Chama cha Mapinduzi ili tufanye kazi. Tunaunga mkono kazi, tunaunga mkono maendeleo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arusha, Joseph Masawe, ameahidi kutoa ushirikiano kwa madiwani hao.
Tuko na nyie pamoja na tutaendelea kuwapa ushirikiano, na niwaombe hata kata mnazotoka tuhakikishe kwamba wanawapa ushirikiano kama wana CCM wengine walivyo.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Tugeukie katika taarifa za mahakamani ambapo watu watano raia wa Vietnam akiwamo mkurugenzi wa kampuni ya Viettel Tanzania PLC Son An Nguyen wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashitaka 10 likiwemo la kuisababishia mamlaka mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 75.
Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Nguyen Bin Min, Hamin Tuan, Vo Van Tiep, Nguyen Tan Gong na kampuni ya Viettel Tanzania PLC. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 28 ya mwaka 2020 imesomwa na waendesha mashtaka wa serikali mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba. Akiwasomea washtakiwa hao mashtaka yanayowakabili, wakili wa serikali mkuu Monica Mbogo amedai kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo kati ya Juni 8, 2017 na Machi 26, 2020 maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wakili Mbogo amedai kuwa kati ya Juni 8, 2017 na Machi 26 mwaka huu maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi, washtakiwa hao kwa pamoja walitumia masafa ya redio bila kuwa na kibali cha kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika shtaka lingine la ukwepaji kodi, washtakiwa hao wanadaiwa kukwepa kulipa kodi kwa Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA kwa kutumia mitambo ya masafa ya kimataifa bila kuwa na kibali maalum na kuisababishia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya bilioni 75. Aidha, kampuni ya Viettel Tanzania inadaiwa kati ya Julai 7, 2016 na Machi 26 mwaka huu ilitakatisha fedha zaidi ya shilingi bilioni 3. Baada ya maelezo hayo, upande wa mashtaka umeomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa madai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote. Hata hivyo, hakimu Thomas Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 9 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wamerudishwa mahabusu. Emmanuel Samuel, TBC.
Sawa sawa, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ya kugeukia kwenye miundombinu. Mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta ametoa agizo kwa wamiliki wa mabasi yanayofanya safari kati ya Bagamoyo na Tegeta Nyuki kutumia kituo cha mabasi cha Bunju Sokoni ambacho ni rasmi kwa shughuli za usafirishaji.
Katika ziara yake ya ukaguzi wa soko hilo, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa amebaini kuwa mabasi mengi hayaingii ndani ya eneo la soko na badala yake yanaegeshwa pembezoni mwa barabara. Tujiunge na Kulthum Ali kwa taarifa zaidi.
Wakati manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ikijipanga kuimarisha miundombinu ya soko la Bunju B, mstahiki meya wa manispaa hiyo Benjamin Sitta ametembelea soko hilo na kujionea utendaji kazi wake. Watumiaji wa soko hili wakazungumza.
Hakuna wateja kwa sababu vitu muhimu havipo.
Angalau gari za Bagamoyo zije ziishie hapa, mkusanyiko wa watu utakuwa ni mwingi.
Wasiwe wanaongea kimaneno tu, tunataka utendaji hasa uonekane.
Na hapa ni sehemu ya ukataji ushuru kwa mabasi yanayoingia sokoni.
Tunalipia shilingi 1060, sasa tujui tunachokilipia huku.
Wabunge mnalipia nini?
Hatuelewi. Stendi ambayo imesajiliwa ni stendi ambayo imefunguliwa, iko kihalali, ni ya serikali.
Kufuatia hali hii, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta akaweka bayana mikakati ya serikali ya kuimarisha masoko.
Soko hili linakuwa ni kitovu cha bidhaa zote zinazotoka mikoani, ili yale malori yawe yanaishia huku. Mkakati wa tatu ni kuhakikisha mabasi yale yanayotoka Bagamoyo na kwingine kote yanakuja kugeuzia hapa.
Soko hili la Bunju ambalo linakadiriwa kuwa na ukubwa usiopungua mita 9,400 zimewekezwa hapa kwa ajili ya shughuli za biashara, hali kadhalika na ukusanyaji wa mapato kwa serikali. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la soko la Bunju jijini Dar es Salaam, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.
Shukrani sana Kulthum Ali kwa taarifa hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Na ukiwa unaelekea Bagamoyo pale Bunju pale, sasa unakuta magari yanajipanga, hata wapita njia unapoendesha gari barabarani pale unakubana wale jamaa, shida kweli kweli.
Maeneo yako.
Na pale pana kituo cha kuegesha mabasi kuingia pale.
Kwa hiyo bila shaka mambo yatakuwa sawa.
Na wananchi wameomba kwamba bwana yasiwe ni ya kuongea tu maneno, bali sasa hebu yaendane na vitendo.
Vitendo. Naam, tuna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.